Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah, kaifa anta?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ningeshusha ikra kidogo inshallah,
Hivi
ningeshusha ikra kidogo.
hivi.
Naam, sawa sawa.
Tayib. Naam, waheshimiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah, Bwana wa viumbe vyote, mlezi mwendesha maisha wa kila kiumbe. Na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu ambaye ndiye mwombezi wetu siku ya Kiyama, siku ya matatizo. Rehma hizo na amani ziendee familia yake takatifu, masahaba wake wema, mashujaa na Waislamu wote
Alikuwa wakati akikosana na mkewe.
na Waislamu wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu na sisi pia tujalie atuweke katika watu watakaokuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya hisabu, na watakaofaidi uombezi wake, msamaha wake kwa wale watakaokuwa wamejitahidi na wao kuwa karibu na Allah jalla jalaluhu na karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuwa pamoja na watu wema, wanadamu wazuri wa Mungu. Amin. Waheshimiwa wapendwa, leo tunaendelea kipande cha pili cha hadithi yetu ndefu ambayo Baba Najihi anatupa habari zake kabla ya kusilimu na habari zake na Mtume sallallahu Maka na habari zake na Mtume sallallahu Madina. Kwa hiyo aliposikia Mtume sallallahu amefika Madina, ndio akamwendea akamuuliza, ya Rasulullah, ataarifuni, unanijua? Umenitambua? Qala naam. Kwa kuwa Mtume sallallahu alikuwa na nguvu za kuhifadhi na nguvu za kuchunga kumbukumbu, akamkubalia na akamuonyesha kwamba anamkumbuka vizuri. Anta alladhi laqitani bimakkata, wewe ndio uliniona ukaja kuniona Makka. Qal, sasa Baba Najihi anasema faqultu, nikamwambia ya Rasulallahi akhbirni amma allamaka Allahu wa ajhaluhu, nifundishe ewe mjumbe wa Allah yale uliofundishwa na Allah ambayo mimi siyajui au nimejinjikiwa kwayo. Hakutaka kumpotezea muda Mtume sala sallam, akaanzia kwenye ibada kubwa ambayo ni sala. Hii ibada kuu hii ndio inakuja baada ya shahada, kwa sababu kule Maka inaonyesha alisilimu akashahidia, Kisha akasubiri wakati mzuri kama alivyoombwa na Mtume sallama, wakutane pale atakapokuwa Mtume sallama amestarehe na ana nguvu, ana wasaa, ana muda mzuri, hakuna fujo za kuuawa hapa Madina wala kukimbizwa. Ndio akamwambia sasa nifundishe sala, vipi nitasali? Ar-Rasul sallam akamwambia, qala salli salata subhi, sali sala ya asubuhi. Hii sala ina majina mengi, katika miongoni mwa majina hayo ni asubuhi na alfajiri. Kisha uqsur ani salati hatta tartafia ash-shamsu qaida rumhi, kisha simamisha, usubiri, usiswali sala nyingine, usubiri hadi jua litakapochomoza likainuka vizuri kiasi cha mkuki. Arumhi ni mkuki. Akamfasiria, yani Rasul sallama, unaona kuna pale alipokuwa akijibu kwa ufupi, sasa hivi anamfahamu, amemfahamu kwamba ni Muislamu. Kwa hiyo Rasul sallama anafungua vizuri, yani nafsi yake, anamkaribisha vizuri kwa kuwa ameshasilimu, huyu ni mwenzake. Sasa hakumwambia swali swala subuhi yaishie hapo, bali amemwonyesha namna gani ataswali, wakati gani atasimamisha kwanza. Kwa nini atasimamisha hadi jua lichomoze? Akasema tafsiri hii ni jumla tafsiria, fa innaha tatluu hina tatluu baina qarnai shaitan, sababu jua linapoinuka linachomoza katikati ya mapembe mawili ya sheitani. Hii ni picha ya pili ya kujua umbile la sheitani, kuwa sheitani ana mapembe mawili. Hii ni ilmu, sio watu kudhania dhania. Hapa ni uhakika wa habari. Na katika upokezi mwingine ni kwamba kichwa cha shetani kina mfano wa nywele za kuvurugika kama vile mnaona marasta. Kwa kuwa alimwita kijana mmoja alikuwa ameacha nywele zake hivyo hivyo chafu, hakuzitengeneza vizuri. Akamwambia, wewe kijana, nenda katengeneze nywele zako. Kijana akaenda akatengeneza nywele, akapaka mafuta, amezitana vizuri. Akarudi tena kuhakikisha kwamba sasa hivi kapendeza sawa na sunna. Ar-Rasul sema akamwambia, unaona hivi si ndio vizuri kuliko kuwa na mlango ni ule ule tunamalizia inshallah hadithi hii na nyingine moja. Hivi si ndio vizuri kuliko kuwa na kichwa kama cha sheitani? Manake msambaratiko wa nywele za mwanadamu kichwani hazikukaa vizuri. Hawataki kutana vijana siku hizi, wanakwambia fashion bwana, akiwa mcheza mpira, akiwa mwimbaji, akiwa mvuta bangi, akiwa sijui nini, yani akitaka tu kuwa mashuhuri eti yeye anawacha nywele zinatimka. Kwa hiyo kutimua nywele hovyo hovyo, wanawake kwa wanamume wanafanana, yani wanakuwa na vichwa vinafanana na kichwa cha sheitani. Maana mashaitani ndivyo walivyo. Hivi sasa tumejua kwamba kutokana na jinsi Allah alituambia jana, nimesema Allah alitukatalia, innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnum, yeye anakuoneni, yeye na wenzake, watoto na wajukuu zake mashaitani, kwa wakati ambapo, kwa muda ambao nyinyi hamumuoni. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alijaliwa nguvu za kuona malaika na kuona mashaitani. Yeye sasa anatupa habari za uhakika, sio kama mimi au yeyote atakuambieni habari ambazo hazina uhakika. Sasa kwa hiyo hapana kumchora shetani na ambavyo wewe hujamuona, au yule mtu anamchora shetani au ana mapembe hivi na nini, hapana, au anafanana na kidudu yani moto au nini, hatujaonyeshwa hivyo. Kuumbwa kwake katika moto hakumaanishi kwamba akitembea yeye anatembea moto. Sisi tumeumbwa katika udongo, mbona hatuko udongo? Sawa, lakini malaika wameumbwa katika nuru, nuru haishikiki, nuru ina mwanga tu, inaangazia. Lakini Mtume salama ameshirikiana na Jibril kwenye buraku, wamepanda pamoja. Anakuja wakati mwingine kwa sura ya kijana, wote hawamfahamu, lakini Mtume salama anamfahamu huyu Jibrilu, na ameonyeshwa sura yake kabisa, mbawa zake, ana kwenye upeo wa macho kule mwisho wa macho ya watu kwenye mbingu, mbawa zake 600 alivyo kabisa. Na inda sidratil muntaha kule alimuona kikamilifu. Kwa hiyo yeye malaika kwa Mtume sallama na mashetani na mambo kwetu sisi yamefichama, Allah anamuonyesha, akamwambia sasa shetani ana mapembe na yeye hutafuta njia zote watu wamwabudu, na katika njia moja alizozipata huchunga wakati ule jua linachomoza, basi anakwenda kukua, yani jua lile lionekana limechomokea katikati ya mapembe yake. Kwa hiyo huu wakati Rasul sallallahu alayhi wasallam ni haramu kuswali, sawa, mapembe mawili ya shetani. Na wakati ule anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa hina idhin, na pale jua linachomozea katikati ya mapembe ya shetani, makafiri wanaompenda shetani wanaabudu, pengine wale wa jamaa wanaitwa Freemason, wale wanaabudu mashetani wale. Pengine wale wanaopiga vipande, wale wapiga ramli feleki, hujua saa na time nzuri za shetani. Kwa sababu Mungu wao si wao ndio wanamuomba, tunakuomba hivi, tufanyie, tuuie mtu fulani, kamlemaze, hii kamzuilie hivi, kafanyie hivi. Yani shetani naye anatumiwa, akienda kumtimizia yale, na huyu pia anamchinja kwa ajili ya shetani. Shetani anakunywa damu hizo, anamtengenezea vitu na kila kitu, na mahali chumba cha shetani kinawekwa harufu za kishetani, yani mambo ya ushetani. Kwa hiyo hina idhin yasjudu lahu, no, yasjudu laha alkufaru, wanakuwa wanalisujudia jua wale wanasikia Sunday, Sunday, jua, siku ya jua, siku ya kuabudu jua. Naam, sisikii visandei mkadhani ni visandei hivi hivi. Wazungu hawa wote wamoja kutoka Ugiriki, zile falsafa chafu chafu zote unaelekea mpaka Uingereza, wote hawa ni wazungu. Oh, wakababaisha babaisha kuuchukua Ukristo wakaufanya ndio dini yao. Wenye kuvaa bendera za London wakina dada na wakina kaka, hebu angalieni, wamepiga misitari, mmoja anakwenda kushoto, mwingine anakwenda kulia, mwingine kuna uko katikati msalaba kwenye bendera ya Ujerumani, bendera ya Ireland, nani Scotland, bendera ya Sweden, bendera ya Ugiriki, Bendera nyingine ya wapi na msalaba. Mwe mnaangalia pana kuvaa vaa. Vijana wengi wanavaa nguo za majezi ya mpira, hawaangalii kwamba wamevaa shirki, hawajui. Wao wanafatafata tu. Hawa wazungu watoto wabaya sana hawa. Hawa wazungu wasioslimu hawa ni wazee wa maslahi. Kwa hiyo ni kujichunga sana vijana wanamume na wanawake, wasivaivai vitu wanadhani wanavaa, kumbe wanaabudu ili hali hawajui, au matamko sijui nini. Watu wengi wanapenda uzungu uzungu sana. Allah wahifadhi vijana wetu na watoto zetu na wajukuu zetu huku Ulaya. Lakini hata Afrika tunasikia watu wanakuambia Arsenal, hebu angalia vitu vya Arsenal, zile nembo zao, angalia timu zote za mpira hizi ziko na misalaba misalaba ndani na alama za Freemason, kwa sababu sio kwamba wao ni wacha Mungu bwana. Kwa hiyo wahina idhin yasjudu laha ay lishamsi, watu gani? Makufari. Na mapresidenti wengi wa Afrika wakishataka kufia kwenye upresidenti wanakwenda huku Ulaya huku, wanakuja huku kutawazwa, wanavikwa vimikufu vya Freemason, vina misalaba, vina macho, vina nini. Hao unamuona amevaa kitu yeye nadhani basi wanakuja kutafuta nini? Kuwaridhisha mabwana zao hapa, mabosi wao, wawachungie urais wao, wasifi, wasikimbizwi, hatari sana. Kwetu Afrika tuna misukosuko mingi, lazima kazi ya dawa ifanyike sana man. Tena watu wengine wasiwe wanatoa mawaidha tu yale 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 miaka yote, na kuna dhurufu, kuna matatizo mapya mengi Ulaya na Afrika na wapi na Amerika na nini, yanaukabili umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio umma wa imani na matendo mazuri, matendo mema. Nyumati zingine zote zikwisha, Yahudi hawapo, Manaswara hawapo, hawana halali hawana haramu, ila Allahumma sijui nani atakuwa amejitahidi. Thumma baada ya jua kuchomoza, dhuha inaingia. Thumma salli, kisha salli, fa inna salata mashhudatun, kwa sababu sala hiyo itakuwa ni yenye kutoa ushahidi, mahdhuratun, itakuwa ni yenye kuhudhuriwa, italetwa swala, itazungumza, hata yastaqilla adhillu birumhi, hadi wakati wa kudhihirika vizuri jua limekwisha panda sawa na mkuki. Thumma ksur ani salati, kisha simamisha sala, fa innahu hinaidhin tusjaru jahannamu. Yani ikifikia kabla ya sala ya dhuhuri katika nchi zetu kule saa 6 kamili, saa 6 za mchana, sio huku Ulaya, kule kwetu jua linapiga utosini, hapa utosini, haramu kuswali sunna wala fardhi wakati ule. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamkataza. Sawa. Kwa hiyo swali, hakika swala ya wakati huo inashuhudiwa na kuhudhuriwa na malaika mpaka kivuli kinapolingana, kitakapopungua katika urefu wa mkuki. Yani ndio pale adhuhuri unaisubirisha kidogo dakika 10, nchi zingine dakika 10 wanaadhini adhuhuri, nchi zingine dakika 15. Kisha akamwambia utaacha kuswali hapo, sawa? Kwani wakati huo jahannamu huchochewa.
Sawa. Kisha dakika zina kwenda hizo 10, 15, kivuli kitakaporefuka utaswali, kwani swala maana yake ya adhuhuri imeingia vizuri. Swala inashuhudiwa na kuhudhuriwa na malaika. Yani ukiwa hasa ni masjidi, hapo hamna wasiwasi yani. Na majumbani pia malaika hawakosi, katika nyumba ambazo hazina masanamu, hazina vinyago, nyumba ambazo hazina vitu vyenye roho, mapicha mbalimbali. Watu unakuta wameweka picha za mababu na mabibi na nini na wapenzi na za harusi za nini za birthday nini, mambo kama hayo. Hapo malaika hawaingii, lakini wapo malaika wanakushindikiza pia katika maisha yako. Hapa kuliani yupo mmoja anaandika wema na kushotoni anaandika ubaya, anaandika madhambi. Fa inna salata mashhudatun mahdhuratun hatta tusallia al-asra, unakwenda mpaka al-asri, wakati wa qailula. Wakati wa al-asri ukiingia, thumma qsur ani salati hatta taghruba ash-shamsu, kisha swali hadi jua liingie. Wakati sasa linaingia, linakwenda kuzama pale, haramu kuswali kama vile kwenye alfajiri na kwenye asubuhi kule. Shetani anarudi tena hapa mara ya pili. Kwa nini amkataza? Fa innaha taghrubu baina qarnai shaitan, kule tatluu na hapa taghrubu, baina ya mapembe mawili ya shaitani. Na wakati ule pia wahinaidhin yasjudu laha alkufaru, makafiri wanalisujudia. Sababu katika kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam, aliwachezesha wale makafiri wa wakati wake kidogo, kuonyesha kwamba wanahitaji kuwa na akili na busara. Unaona, kuabudu jua hakuanza leo, au nyota au vitu mbalimbali, mwezi nini. Ulipoingia usiku, akaona nyota, akaona mwezi. Nyota zilipoondoka, sasa mimi sipendage, la uhibbu al-afilina bana, mimi sitaki kushirikiana na kushughulikia vitu vinavyokuja na vinaondoka tu hivi. Mwezi ukapanda, mwezi ulikuja, labda huyu ni Mungu huyu. Yeye anajua kwamba si Mungu, lakini anacheza na busara za wale watu wanaopenda kuabudu vitu. Alipoona mwezi na wenyewe unapotea, akasema kumbe mtindo mmoja tu, huyu si Mungu, Mungu hapotei. Alipoona jua akasema hadha rabbi hadha akbar, hiki kimungu hiki ndio kimungu chenyewe, kimungu changu hiki, kwa sababu ni kikubwa, kinaangazia ardhi. Lakini na lao pia lilikuwa linaondoka linakwenda, lilipo ni kasa la illam yahdini rabbi ikiwa Bwana wangu hakuniongoza akanipa mwangaza na ilmu nafahamu nani Mola wangu Mungu wangu, vipi nitamjua, vipi nitamtambua, nitakuwa katika watu waliopotea. Lakini sasa alikuwa na wajoki wale watu wajua kwamba hivi mnavyoviabudu munavipa macho nyinyi havioni, munavipa masikio nyinyi mmetoboa nyinyi havisikii, hata kusema havisemi, mkono hautikisiki wala chochote. Vipi lima taabudu ya baba, unaabudu vitu visiosema, visioona, wala havifai, havina manufaa, wala yughni anka shay'an. Hiyo ni hivyo.
Hizi ibada za kuabudu vitu na jua likiwemo ni za kale sana, kale sana, kwa sababu mwanadamu kawaida alikuwa anamtafuta Mola wake katika njia mbalimbali. Qala Baba Najiha akarudi tena, ameshafasiriwa vipi vipindi vya swala. Sawa, hapa ni swala ya subhi, itaitwa asubhi. Inaanza wakati gani, inamalizika wakati gani? Kisha jua limedhihirika, mchana uko wazi, adhuhuri, jina adhuhur. Tatu, jua linapata udhaifu kidogo, linakuwa njano njano, alasri. Kisha jua linaingia linapotea, maghribi. Kisha yale mawingu mekundu ile baada ya jua kuingia yanapotea, na yakipotea shafaqul ahmari, basi pale la isha inaanza mpaka katikati ya usiku huko katika nchi zingine, lakini hapa kipwa ni mtihani hapa. Saa 6 za usiku ndio alfajiri, saa 7 ni hatari mazingira eh? Akarudi Baba Najiha akasema, fakultu ya nabii Allahi, ewe nabii wa Allah. Sinikule aliambiwa, alimuza ma anta, akasema ana nabii, na yeye anatumia nabii lile neno aliambiwa Maka, huku ameshajua ni mjumbe, ya Rasulullah nifundishe. Hapa anamrudisha tena kwenye cheo chake cha unabii. Ya nabii Allahi, falwuduu hadithni anhu, nitawadhe vipi udhu unaoitwa udhu mkuu na udhu mdogo. Faqala, akasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ma minkum rajulun yuqarribu wudu'ahu yuqarribu. Naam, kwa sababu unaona sawa sana, kwa sababu ni waduu hapa kwangu ni wudhu, wameweka dhamma kwenye wao, hatari sana. Yuqarribu wadua, wadua sio wudhu, lakini wadu ni chombo kile, kama nyumbani kule kuna birika sijui mpaka sasa, au kata au chombo chochote unachozoea kutawadhia, unatia ndanimo maji na unakitumia kila sala au kila wakati unatawadha. Kitendo cha kutawadha ni maji na matamko billahi minash shaitani rajim, kuanzia wapi mpaka kuishia wapi, kama aya ilivyosema na Mtume sasa akabainisha. Na chombo kile kinapoletwa kinatoa maji, vyote vinaitwa unatawadha. Sasa tatawadhau. Akasema, akamwambia, akamfundisha kwamba ma minkum, yeyote miongoni mwenu mwanamume au mwanamke, yuqarribu waduahu, anajikurubishia chombo kimejaa maji au kina maji, anaanza kutawadha, fayatamadmadu, anaanzia baadhi min rajim mikononi, tayari anatia maji kinywani. Ile kutikisa maji kinywani, mashavuni na nini, inaitwa tamadmadu, yatamadmadu, tamadmadu. Ndio lugha hiyo. Hebu chukua neno hivi hivi lilivyo, alifasiriwi zaidi nyingine. Kisha anaingiza maji puani, anakema, inaitwa istinshaq. Wayastanshiqu, kuingiza puani ni istinshaq. Fayantathiru, kisha anakema, maji yale yanatoka. Ila atakayefanya hivyo, kharrat khataya wajhihi wa fihi wa khayashimihi wa khayashimihi, dhambi zake zilizo na mdomo wake au kinywa chake, dhambi zake zilizotendwa na yani vitanga vyake vya mikono, dhambi zake zilizonuswa, zilizochumwa na pua lilienda kwenda kutafuta tafuta harufu nzuri kwa watu, sio halali kwao. Kwa sababu mtu akiwa amehisi mwanamume au mwanamke kajiweka weka maperfume vile, anakwenda ananusanusa watu wake wanamume nini, haramu, mapua nalo linapata dhambi kwa upande huo, sawa. Lakini unapotia kinywani, unasafisha kinywani, kuna mambo mawili. Mimi kila mara nikifundisha vijana wangu huambia ibada zote zina mafunzo aina tatu. Fundisho la kwanza ni spiritual, maana yake ni imani. Hiyo imani umemwamini nani? Allah tabaraka wa taala. Kuwa ni nani? Ndiye aliniumba, sawa? Ndiye kanipatia dini, kaniteremshia kitabu, katuma mjumbe wake, ninamsoma, nimjue, nimtambue, na yale anayoyataka kwangu ni mambo gani, ni afanye nini afurahi, aridhie, niache nini na mimi ni nusurike. Hali kama hii katika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ndio uhuru namba moja, uhuru kamili. Washirikina wote wanaabudu vitu wao wanakuwa ni watumwa wa vitu vile, wameharibikiwa katika nafsi zao, katika mawazo yao, na vile vile katika matamko yao na matendo yao, kuinamia, kusujudia vitu na nini na kila kitu, mambo ambayo sivyo. Kwa hiyo kiimani hilo ni muhimu sana, mtu kuwa stable, kuwa mtulivu, katulia katika imani. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na hii ndiyo njia yangu. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie hivyo hao watu, hii ndiyo imani yangu, hii ndiyo njia yangu, fuateni na wala msifuati vinjia vingi vingi, madhehebu mbalimbali ya uongo na kweli, elelele, shida, fujo, nini. Fatafarraqa bikum an sabilihi, vitakutoweni vyo vimadhehebu, vyo vinjia, vyo fikra mbalimbali visivyokuwa na dalili na nini, vitakutoweni katika njia yangu, yani ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni ya kwanza. Ki psychology nayo inakuja, psychology inakuja. Psychology inasemaje? Ukiwa wewe ni mtumishi wa mtu, basi una wasiwasi kila mara kwamba yule bosi wako atakuhitaji na atakupa majukumu na pengine utayaweza au utashindwa, unakuwa katika shida. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ukimpenda Allah wako ukamwabudu Mola wako vile alivyokuomba na rasuli wake sallallahu alaihi wasallam akakuwekea mipangilio kama hivi, iko anamfasiria Baba Najihi, hautohangaika, hautopata shida katika imani yako, uko vizuri, umetulia. Kwa hiyo hakuna utumwa wa chochote kile ila wa Allah jalla jalalu. Vile vile katika maisha ya watu, dini yetu sio dini ya mtu mmoja nyumbani kwake, ni dini ya watu ijtimaiyan, katika society. Swala Kuanzia shahada mpaka sala kama hivyo inavyoonyeshwa, kuna mambo mengi yanapitika. Kwanza, ukiwa wewe una swali au umeshatoa shahada una swali, umetawadha una swali, kutoa shahada kwako, kutawadha kwako, kuswali kwako, kuelekea kibla kwako, wewe unachangia, hata ikiwa nyumbani kwako unachangia madhehebu, unachangia mila, unachangia mtindo na ulimwengu mzima, popote pale watakapokuwa wanaswali, wametawadha na wameelekea kibla. Kwa hiyo si peke yako. Lingine, swala zetu, ibada zetu ni kwa wingi. Kutoa shahada tu mbili, kila mmoja anaitolea moyoni mwake biikhlasi, pana binifaqi. Lakini ibada zingine zote ni ijtimaian, yani ni bega kwa bega katika swala, mguu kwa mguu, swaumu si yote, mwezi mmoja unaanza mpaka mwisho. Idi tayari zaka tunatoa, hawa wanawapa wale watu wanazitafuta zaka, wengine wanazigawa, wengine wanazipokea, na hija ndio mwisho, funga kazi. Kwa hiyo dini yetu ni dini ya ulimwengu mzima, kwa hiyo sio peke yako. Ndio maana ni lazima kufanya da'wa, ud'u ila sabili rabbika, lingania, ita watu wafuate, wakikataa kheri, wakikubali kheri. Tatu ni kwamba kinafsi yako, kimwili wako na mazingira yanayokuzunguka unapata faida nyingi. Nia njema ya ibada, maanake moyo wako unauweka katika hali ya uzuri kila wakati, nia na unakusudia mema. Pili, fikra zako zinajipanga, fikra zako. Tatu, mwili wako unausafisha. Allah alitulazimisha tufanye hivi, na Mtume sema kaongeza suna zake kwenye udhu, ikiwa ni janaba au hedhi, nifasi, lazima mwili wako ni afya yako. Waislamu wanasifika kwa usafi wa mwili. Leo mataifa yote ya duniani, nazungumza yote kwa sababu yanakutania kule United Nations, yote. Miaka ya nyuma nilikuwa nimekaa na makasisi na watu wa serikali mikutanoni, wakaniambia, hey, Sheikh, sasa hivi sisi wote tunasilimu bwana. Nikamwambia, mnasilimu vipi? Si ni Umoja wa Mataifa kule New York imelazimisha watu wote wakate jando. Allahu Akbar. Hiyo ni moja katika suna za Uislamu. Ni imekalia tu uchafu uchafu, ukafiri. Hamwezi kuwa watu na vilili vizuri mpendeze, japo mnavaa tai, sijui suti nini, lakini uchafu mnatembea nao. Hilo ni jambo la muhimu sana kulielewa ukiwa wewe ni Muislamu. Hii ni faida ya tatu. Ya kwanza kiimani, ya pili kijamii, ya tatu kiusafi. Usafi yani civilization, yani wewe uko mtu civilize. Huyo ni mwanamume. Kumekuja mtihani wa COVID na mingine mitihani ishapita na mingine itakuja. Katika statistiki za Umoja wa Mataifa, statistiki zinasema nchi za Waislamu wanaoswali walipatwa na matatizo ya COVID kwa uchache sana kuliko nchi za wale wasioswali. Takbir! Kwa nini? Kwa sababu kila sala tawadha, Ukitawadha ulikuwa umeshika virusi, mikrobe na nini, vyote vinamwagika chini. Kama ni puani, kwa sababu walikuwa wanasema sana virusi zile zinaingia huku kwenye sini huku zinalala, zinaleta chafya na zinaleta homa na kila kitu, hata grip za kawaida, vumbi nyingi zinazo au hewa imejaa vidudu vingi sana, vumbi chafu. Yani tunatembea chini ya ndege zinamwaga kerosene, yani zile yale mafuta ya ndege na nini, ndege hizi zinamwaga yani uchafu mwingi tunavuta, ukiingiza puani, istinshaq suma istinthar, ukavuta ukamwaga, unasafisha pua yako yote ndani ya pua. Hapo kinywani sasa umeshamaliza mswaki ni sunna. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu. Lau nisingeliwapa mashaka umati wangu, Mtume sasa anasema ningewalazimisha Waislamu wangu, umma wangu, unaswaki kila wakati wa kutawadha. Unajua kwa nini? Humu ndani mnatoka vitu vingi vinajaa humu kinywani, hewa chafu inatoka tumboni na rudi kinywani, inazuiliwa kinywani. Ukila vyakula umemeza, vingine vimebaki kinywani, vinaingia katikati ya meno, kwenye ngozi ya nini ya ulimi. Humu mote humu kunatoka ndani mikrobe nyingi sana, nyingi sana. Zile wewe swaki unatema, unasafisha kinywa chako, unakuwa mzima afya. Ndio udhu huu. Unaona Mtume sasa anasema chukua maji yako kwanza, eh? Allah anasema faghsilu mikono yenu miwili. Wakati mnanawa mnaondoa uchafu wa aina yote ile, labda kama ni mafuta au vitu gani, lakini la sivyo umesafisha. Kisha kinywani, kisha puani. Uso wako, kwa watu wa nchi za joto sana sana, unakuta watu wanatoka jasho, na jasho maana yake ni mwili unapumua, mwili unatolea kwenye haya matundu yako kwenye ngozi, mabilioni mabilioni ya matundu. Na ukisha kuwa wewe una kijoto joto na kijasho jasho, basi uchafu wote unaganda, vumbi au chochote kitakachoruka, hata unga utakikurika unaganda usoni mwako. Inabidi upendeze, inabidi uwe msafi. Kisha unanawa uso wako, uso wote. Na yule mwenye ndevu kama hivi sisi, unaziloweka mpaka unahakikisha nazo ndani mpaka kwenye ngozi, kisha kwenye kichwa mara moja au mara tatu sawa na, kisha mikono na kadhalika na miguu. Ukinawa hivyo, mwili wako umeuosha, mwili wako unasisimka kwa kibaridi kidogo ambacho umeupatia, kwa sababu unapotembea juani, popote pale utakapokuwa, mwili wako unapata temperature, high temperature, yani moto unazidi mwilini, na moto ukizidi mwilini, ukiwa hukutawadha, mtu si mtawadha, basi kuumwa homa homa, ikisha zidi 37, 38, kiingia kwenye 40 tayari homa inaingia. Kwa hiyo, lakini maji yale yanaupunguzia mwili joto baada ya usafi. Sasa bado mengine kusujudu kuna na kuinama rukuu, faida zake za afya ni ajabu sana, na kusujudu na nini mpaka salamu alaikum salam, kisha unatulia pale, unamkumbuka sasa Mola wako, unamtaja Mola wako kwa dhikri na nini na nini na nini. Usitoke haraka ukakimbia kimbia. Unakimbia wapi? Pale umekaa katika viwanja vya peponi bwana, malaika wanakuombea dua rahma, maadamu ungali pale umeketi pale pale uliposwalia, usitoke ukaenda hata mita moja pembeni. Kwa hiyo tunakwenda Kisomo ni kirefu eh? Allahu akbar, dakika 10. Tumalize hadithi ya leo jamani, lakini sijui kama nitaimaliza vipi, na mimi naona kwamba ni mambo mazito sana, muhimu sana kiimani, kiuislamu. Tunajivunia Uislamu wetu ni dini kamilifu, akmaltu lakum dinakum. Allah ameshatuambia, ametukamilisha dini yetu kidunia, kiaina yote, kiakhera, kwa namna zote zile dini yetu iko safi, imekamilika. Ar-Rasul sama ndo akamwambia, wewe baba na jehi, ukisha tawadha mikono yako kinywani mwako, kipuani na nini na uso wako na nini, wa wajhihi wa fihi khayashimihi, na uso na khayshumi ndo hizi tundu za pua. Thumma idha ghasala wajhahu kama amarahu Allah illa kharat khataya wajhihi min atrafi lihyatihi ma'a alma'i thumma yaghsilu yadayhi ila almirfaqaini. Kwa hiyo kuna wale kina dada hawana ndevu, dhambi zao zinamwagika zote kwa mtindo huu wa kinywani, puani, usoni. Kila tone la maji likinapodondoka na dhambi zako zote zinadondoka. Na kwa yule mwenye ndevu naye pale ndevu zinakuwa zinadondosha, uso umetakata, uso umenawirika, uso umetahirika kwa madhambi, umetahirika kwa uchafu wa vumbi na nini na uchafu wa aina mbalimbali. Hivyo hivyo akasema atakayetawadha hivyo usoni kama alivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala katika aya kule Surat Al-Maida, illa kharrat khataya wajhihi min atrafi lihiyatihi ma'a al-ma'i. Sasa akaendelea, kisha nini ya Rasulullah? Thumma yaghsilu yadaihi, kisha nanawa mikono yake hadi hapa mirfaq, konongo kwa Kiswahili cha kwetu Kongo kule Burundi na Rwanda na mipakani kule Kigoma, Mwanza nini, Mombasa iko mbali na Zanzibar, lakini tutawapa na wao sijui, lakini Zanzibar mnasemaje? Ni hapa mirfaq inaitwaje? Sisi tunaita konongo hapa, lakini sijui huko kwenu mnahitaji. Niandikieni kwa Kiswahili na mimi nipate neno lipya bana. Naam, au Tanzania, sio lazima Zanzibar. Kwa hiyo atakayenaoa kwa uchache ni mara tatu, lakini mtu anaweza kuwa ametoka kuoga sasa hivi, anaweza kutawadha namna ambavyo mara moja mara mbili mwili wake unakuwa umeshakuwa na maji. Hiyo haina matatizo, sio lazima faradhi mara tatu, lakini suna bora ni mara tatu. Hivi ndivyo masahaba wengi walinukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mara moja, mara mbili, mara tatu. Yani unahakikisha kwamba hakuna mahala palipobaki. Kwa sababu pakibaki mahala popote kama ukucha sawa na ukucha, basi udhu unaharibika. Thumma yaghsilu yadayhi ila almirfaqaini illa kharrat khataya yadayhi min anamilihi ma'a alma'i. Kisugudi, kisugudi. Shukrana. Kila kitu tusome tu jamani. Kwa hiyo atakayetawadha hivyo, ukizidisha ni nuru zaidi ya nuru pale maji yanapoendelea kufika, sio tu hapa kwenye kisugudi, unaweza ukaongeza kidogo na panda. Vile unavyopanda ndio siku ya Kiyama utakuja na nuru kuanzia kwenye vidole vyako hivi vya namili mpaka pingili zote za mkono hizo. Naam. Baada ya hapo, thumma yamsahu ra'sahu, kisha unapakusa kichwa chake, anapakusa kichwa chake.
Na ukifanya hivyo sawa ni mara moja kama ilivyopatikana katika hadithi. Haya, wazee wengine kina Imam Shafi akamwambia weka mara tatu, chap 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 chap, hamna shida, hatugombanii madhehebu hapa tu, tunataka suna itimizwe tu. Naam, illa kharrat khataya ra'sihi min atrafi sha'rihi ma'a alma'i, na madhambi ya fikra mbaya, madhambi ya mawazo mabaya, mawazo kama kuna mtu amekushika kichwani na wewe hutaki, labda ni haramu kwako huyo mtu, basi pale napo panatahirika, kichwa kinatahirishwa na kule kutawadha hadi lile tone la mwisho linalotoka kichwani, kuanzia nywele zako hapa mpaka mwisho. Thumma yaghsilu qadamaihi ila alka'baini, kisha anaosha miguu yake, yani vikanyagio hadi kwenye jicho la mguu. Alka'baini si tunasema ni jicho la mguu pale, kabla ya kupanda kwenye goti au futi. Hivyo aya imeishia kwenye jicho la mguu, lakini Mtume sallallahu akapendekeza pandisha kile utakavyopandisha udhu ndivyo utakuja malkemati unang'ara nuru pote pale palipokuwa pakitawadha au pakisafishwa. Illa kharrat khataya rijlaihi min anamilihi ma'a alma'i, miguu nayo ilitembelea mahala pachafu, pengine kuna mtu amepita katika baa fulani au ameingia katika viwanda fulani vya haramu na nini, yani muhimu mtu anaweza akatembelea pahala popote na miguu inapata dhambi, kama vile mikono inapata dhambi, uso, viungo vyote, masikio yanapata dhambi, macho, pua, midomo, hivyo na hivyo hivyo, kuanzia kwenye vidole vyako vya miguu na kucha zake na kisigino na mguu wote kamili unataharishwa kwa dhambi zilizokuwa zilitendwa na miguu pale zilivyokwenda kwa mahawara, sijui kwenda kwenye maklabu, wengine kwenda kwenye madancing, miguu imekwenda. Watu wanadhani hamna shida, ninakwenda densi, nenda, lakini jue kama umechota madhambi, miguu yako imechota madhambi, macho yako madhambi, mwili wako wote madhambi, ila utakapokuja ibada ikutaharishe kama hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia. Fa in huwa qama fasala, sasa atakaposimama akaswali huyu aliyetawadha vizuri kwa murua kabisa, kwa utaratibu mzuri na nia njema ya ibada, fahamida Allah taala, akaanza kule kwenye Al-Fatiha, inaanza alhamdulillah, akamhimidi kumsifu Allah tabaraka wa taala kama anavyostahiki. Wa athna alaihi, athna maanake kila mara ukirudia sifa na sifa ndio ni kuzirudia zile sifa za Allah tabaraka wa taala. Naam, wamajjadahu billadhi huwa lahu ahluhu, na akamtukuza kwa sifa zake takatifu anazostahiki. Wafaragha qalbahu lillahi taala, na akaufungua moyo wake akaujaza imani na mapenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na mapenzi ya Allah. Illa nsarafa min khati'atihi kahayatihi yauma waladathu ummuhu, anatoka ndani ya sala yake raha mustarehe, karudi kuwa kama kitoto kichanga kilivyozaliwa kutoka katika tumbo la mamake bila dhambi hata moja, ndogo wala kubwa. Takbir Waislamu, neema, starehe, raha sana Uislamu. Uislamu dini tamu sana, dini na ladha, ina utamu yani wa kuhisika na wa aina zote zile. Naam. Hapa Abu mama nani, baba nani, Baba Najihi ameshapokea ilmu sasa, naye akaisomesha. Kama vile kila mara ninakumbusha hapa, natilia mkazo, ukisoma hata aya moja au hadithi moja umeifahamu, isomeshe. Ukisomesha umepata faida. Kwanza elimu yako inabaki na inaongezeka, Na yule aliyemsomesha umepata mwanafunzi, umeendesha ile elimu inasambaa. Tatu, utaitwa wewe yaumal qiyamati pamoja na wale waliokuwa wakifanya amru bil ma'rufi na nahi anil munkar, watu watakatifu duniani. Utajikuta tu hauna nafasi ya kutenda madhambi kipuuzi puuzi hawa. Unajua madhambi mengi wanatenda watu magrupu magrupu nini, kwa sababu magrupu mengi ni upuuzi mtupu, wanazungumza uongo mtupu, uzushi nini, maovu. Kwa hiyo yanaangamiza na imani zinashuka. Hata mtu atoka Afrika na ana imani nzuri, anafika hapa Ulaya wanamkoroga katika maisha, nenda huko rudi na nini, alafu anatafuta makundi mabaya kule, ndio anakwenda kupumzikia. Fahadatha Amru ibn Abasata bihadha alhadith, Amru Aba Umamata, mwanafunzi mmoja akaichukua, anaitwa Amru ibn Abasata, akazungumza hadithi hii, anamzungumzia mwingine anaitwa Aba Umama. Na huyu Aba Umama alikuwa katika masahaba wa Rasulullah, sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Abu Umama, Abu Umama alipomsikiliza akamuuliza, ya Amru, ya Amru, ya Amru ibn Abasa, ewe Amru bin Abasa, undhur ma taqul, hebu chunguza unayosema. Fi maqamin wahidin yu'ta hadha ar-rajul, katika wakati mmoja anapewa kheri zote hizi mtu. Faqala Amru, Amru akasema, ya aba Umamata, ewe baba Umama, laqad kabirat sinni, mimi nimezeheka, mtu mkubwa sasa kwa umri. Waraqa azmi, na mifupa yangu imeshaanza kuzeheka, inamalizika. Waqtaraba ajali, na ajali yangu imesogea. Wama bi hajatun an akdhiba ala Allahi ta'ala wala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sina lazima mimi nakwenda akhera, nimesha mguu wangu uko mmoja duniani mwingine kaburini. Sina nini, sina umuhimu wa kumsemea Allah uongo ninapokuhadithia hadithi hii, wala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau lam asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa sikusikia haya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nimesikia mwenyewe haya yote kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena sio mara moja, illa maratan au maratain au thalatha. Kila mara mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata fursa ya kuwasomesha watu udhu na kuwepo nasikia, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, hata adda sab'a maratin, akasema hadi mara saba mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza udhu wa aina hii na faida zake na thawabu zake. Ma hadathtu bihi abadan, ningelikuwa mimi sikumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masikio yangu, nisingethubutu kuyazungumza haya kwa watu wengine abadan, kamwe. Walakini sami'tuhu akthara min dhalika, bali nilimsikia akizungumza haya zaidi ya mara moja. Tukimtaka Allah tabaraka wa taala, hadithi imesahihishwa na Imam Muslim, Allah mrehemu. Tukimuomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe wa kweli wa kupokea ilmu, atujalie tuwe wa kweli wa kufahamu ilmu, atujalie tuwe wa kweli na atujalie uaminifu wa kufikisha ilmu kama inavyostahiki. Allah tusomeshe mema tunayohitaji katika maisha yetu hapa ulimwenguni na akhera, na utunusuru na uzushi na uongo na ilmu mbaya inayopoteza waja hapa ulimwenguni. Innaka samiun karibu mujibu, hakika wewe ni karibu wetu, karibu yetu na mwenye kutusikia maombi yetu. Karibuni enyi wapendwa. Naam, naona mkono umeshainuka. Fungua mic yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujambo shekhe wetu?
Jambo polepole, alhamdulillah. Vipi na nyinyi huko?
Tupo salama alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Shekhe, kuna pointi ulizungumzia kuhusu mtu tusijifananishi na mashayatini katika kufuga nywele. Nimetaka nikuulize, je, inajuzu kuolewa na mfuga dredi kama atazinyoa baadaye? Na inajuzu kuolewa na mlevi au mvuta bangi kama ataacha?
Kwa kweli mimi siwezi kusema haijuzu kuolewa na watu wa namna hiyo, lakini ukitaka kuanza anza vizuri. Wewe hujui kwamba ipo siku atabadilika. Ukitaraji kama tunavyosema hapa babu raja, kheri. Pengine mapenzi ya kidunia yamekuwa makubwa au mengi, hakuna namna ya yeye kukukwepa wala wewe kumkwepa. Kwa hiyo huyu anayetaka kuolewa na mtu kama huyu, naye pengine ni mtu wa ibada, ni positive na negative bwana. Sisemi kwamba hatoweza kuongoka, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu. Allah anamuongoza mtakaye, anayetaka kuongoka naye pia anayetaka, lazima na mtu atake kuongoka. Ndivyo uongozi walo unamfikia majala, anajaliwa kuongoka. Lakini msianzi labda mtu awe mcha Mungu wa kwamba atapambana naye kiilmu, kisubra na muda, kwa sababu maovu kuyavaa, kuyanywa, kuyatenda rahisi sana. Kwa muda mfupi mtu anaweza kutoka katika imani kama tayari ameshakuwa kafiri au mnafiki au mgonjwa nini, sekunde moja. Lakini kutoka katika ubaya, kafiri, bid'a, nini, maovu, kwenda kwenye taa na ibada na kila kitu, kazi kubwa. Wallahu alam, simkatazi, lakini sio haramu, sisemi ni haramu, hapana. Maadam si mushirikina wala sio kafiri wala Yahudi wala Nasara. Mimi sikatazi, lakini natahadharisha tu. Allah ndiye mjuaji.
Naam Shekhe, leo tumemaliza mlango wa Arraja au bado unaendelea?
Bado hadithi moja ya mwisho tu.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Naam, nimepata problem ya technique hapa, ndio maana dakika 5 zimenitoka, nimepoteza hizo. Ningekuwa nimemalizia hii hadithi ya mwisho, sio ndefu, ni fupi sana, mashallah, nzuri. Lakini kesho Jumatatu inshallah tutamalizia na mlango wa raja unaendelea, lakini kwa jina lingine, fadhila. Hivi tulikuwa tunaambiwa raja ni nini, tafsiri ya raja. Sasa hivi tunaenda kwenye ubora, fadhila, uzuri, raha za kutaraji mema kwa Allah tabaraka wa taala. Na huo mlango wa pili unafuata 52, mfupi sana. Naam. Naam, mwingine nani jamani? Karibuni waheshimiwa. Naam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sama ni shehe. Nilikuwa nauliza hapo kwenye, nataka niulizie kuhusu swala ya dhuha.
Duha. Sawa.
Ehe. Maanake jinsi ulivyozungumza ndo nikasema nataka nikuulize kuhusu swala ya dhuha ili niweze kuelewa, maana kuna swala ya dhuha inaambua na, yani nataka tu nijue juu ya swala ya dhuha tuseme.
Oh, kwa ufupi sana ni swala nzuri sana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliipa heshima na cheo ikaitwa salatul awabina. Ni rakaa 2 au 4 au 6 au 8, sawa na uwezo, nguvu za kijana za mwenye kusali, eh? Lakini minimum ni rakaa 2, eh? Muda ndio huu mmeusikia muda wake, unaanza jua likishainuka kama mkuki mmoja, eh? Labda nikukadirishie tu mikuki mmoja au miwili kwa ajili mtu atoke katika hali za shaka, hivi tayari au bado.
Tafuta kama dakika 20 hivi mfano, baada ya jua kuchomoza sawa sawa vile imeinuka.
Kwa huku inakuwa ni saa ngapi?
Huku Ulaya inategemea na mji na nchi.
Mm.
Sisi tuko tofauti, kila tukipanda north tunapungukiwa na dakika, na kila tukishuka south mpaka France kule Italy wapi, yani dakika zinaongezeka.
Sawa, mimi nimeuliza kwa sababu mi nilikuwa naiswali sana swala, lakini nikaja naisikia watu wengine wanasema sio eti ukiswali swala ya dhuha ni kama unaabudu jua.
Naam.
Sasa ndo maana nilivyosikia hivyo nikasema ngoja niulize ili nipate faida swala ya dhuha.
Wamekutisha maskini wakati
Ehe, kwa hiyo nikawa nimeiacha hiyo swala ya dhuha, lakini nilikuwa naiswali.
unaona wamekunyima thawabu nyingi. Allah akupe thawabu zako zile ulikuwa umenuia huko. Hii suna kubwa Mtume swalla sallam ameiswali na watu wacha Mungu wanaiswali.
Amen.
Isipokuwa muda kama ulikuwa unawakorofisha watu, ndio kama hivi Mtume sana anasema tu makafiri huabudu jua pale linapoinuka tu.
Mm. Aha.
Sio baada ya pale.
Mm. Ndio maana mimi leo nimefurahi ulivyoielezea, nimepata elimu, lakini nikasema acha niulize vizuri, kwa sababu nilikuwa na swali lakini nikaanza kukorogwa kwamba sio, nilikuwa na swali mpaka raka nne.
Naam. Allah. Sala nzuri sana, raka mbili zako kwa uchache. Yani mwenye kudumu na sala hii, mwenye kudumu kwa sala hii anakuwa kama amerudi, ni mtu wa Allah jalla jalalu, mtu mwenye kurudi kwa Allah, yani yuko katika uwanja, katika bustani za Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio sala ya kawaida bana, japokuwa ni sunna.
Mm. Mm.
Allah kubariki, urudi tena kwenye suna yako
Amen.
Usikoseshwe swala na watu wasiofahamu tu. Jamani tu lazima tusome kabla ya kujibujibu maswali, angalie wamekutia katika shaka na wasiwasi bure tu. Na
Na nikawa nimeiacha kuiswali.
la haula wala quwwata illa billah. Huyo alipata dhambi kwa sababu ni kama yule sahaba aliyeota ndoto amejamiana na mwanamke wakati wa vita, amepigwa huku na majeraha, akaamka, kulikuwa baridi, akauliza mwenzake akamwambia hapana bana, lazima ujimwagie maji mwili mzima ukoge, na yeye ana majeraha. Akakubaliana na fatwa ya huyu jamaa yake huyu, badala ya kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye ndio jamaa akaumwa pale pale akafa
Mm.
kwa baridi kali na majeraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika mpaka akamwambia amemuua ndugu yake huyu. Ha? Kwa nini? Na wakati dawa ya ujinga ni kujua, ni kusoma. Haya, hivi ndivyo tunafaa sisi Waislamu kuwa, tusiwi tunauliza yeyote yule. Waulama wetu wanatukataza, ambia inna hadha din, ha? Hakika dini hii amana, fandhuru aman taakhudhuna dinakum, kuweni makini sana wakati wa kuuliza maswali, angalieni mnataka kumuuliza nani. Maana yake mtaalamu sio kubabaisha babaisha, yani mtaalamu anakupa na kitabu anakifahamu kukisoma. Kuna watu wengine wanatembea na vitabu tu kudanganya, kuongopea watu. Utamwona tu hapa anatoa mawaidha kwenye YouTube, vilemba vikubwa na nini, kumbe matatizo. Allah atujalie tuwe tumefaulu kwa siku ya leo, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atusomeshe kila la kheri tulijue, kila la shari tulikimbie, atuelimishe na tufishe Waislamu wema, wenye kutenda mema, wenye kujitaharisha kwa ibada, wenye kuzitii aya za Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima a'taita qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma tuongoze pamoja na wale unaowaongoza, utuauni pamoja na wale unaowaauni na unawasaidia, na utuweke kwenye njia yako iliyonyooka ya Rabbul Alamin. Tupe afya na salama na katika viwiliwili vyetu na familia zetu. Tupe mwongozo wako ya Rabbi katika maisha yetu na familia yetu zetu. Tupe mwisho mwema ya Rabbul Alamin. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Man kann singen, Baby Shark,